Kericho ni kwamba kaunti ya Kericho ikiendelea kukabiliana na changamoto za mimba za mapema na wanafunzi kuacha shule hususan katika shule za wasichana, wadau mbalimbali wamejitokeza kuunga mkono juhudi za uwezeshaji na ushauri nasaha. Shirika linalosimamia jamii ya Wakalenjin nchini Marekani likiongozwa na Janet Ruto kwa ushirikiano na Gotabgaa International lilishiriki katika hafla ya uwezeshaji iliyofanyika katika shule ya wasichana ya Kibingei, eneo bunge la Belgut katika kaunti ya Kericho. Mpango huo ulilenga kuhamasisha na kuelimisha watoto wa kike hasa walio katika umri mdogo kuhusu hatari za mimba za mapema, kuepuka mienendo hatarishi na umuhimu wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati ufaao. Aidha, wanafunzi walinufaika kwa kupatiwa bidhaa za usafi na mahitaji mengine muhimu ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao bila vikwazo.
Join these girls to empower them, to mentor them, and to tell them that anything they do is possible. As Madam President of Gotabgaa International, I believe that when you educate a child, when you educate a girl, you educate a community. And this afternoon, it is my encouragement that we educate our children irrespective of their gender, irrespective of where they come from, and we empower them, distributing sanitary towels, which is a sign that the ladies that I'm talking today are girls. Unwanted pregnancy has been on the rise, and dropout from schools have been on the rise. I want to encourage my girls from Kibingei that you can wait until it's the right time.
Well, coming here, it's really empowering my girls here to becoming young women. A lot of it has to do, even coming today and seeing how wonderful and sweet they are, it makes me work in America even harder. God really bringing me to America and coming back, bringing me back home and being able to speak to these young girls and encourage them and tell them you can do anything. Madam President said for pregnancy, you guys need to think and be like, okay, can I support this child? What do I want to bring? Because a lot of people, they don't think about that kind of thing. And being as Miss Gotabgaa, I want to really bring that kind of awareness. And if you need help, what can we do to help you? But that's what I'm here for, to really encourage these young girls. And for if any of them need any help, they could reach out to us.